Sana popote mlipo ndani ya neno la matumaini, asubuhi njema kabisa ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo mazuri ambayo Bwana ametupatia. Kitabu kile leo tunachokiangalia ni kitabu kile cha Mhubiri 12 mstari ule wa kwanza unapoteremka. Biblia inasema, mkumbukeni Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile itakapokuwa imeharibika vitu na kuwa vigumu katika maisha. Asante na Bwana alibariki neno lake majira haya ya asubuhi. Tusema hivi katika habari za neno la matumaini asubuhi njema kabisa, kile jinsi Bwana amekupa afya, uzima na uhai, mkumbuke Bwana Mungu. Jiji Bwana amekupigania katika hatua zako zote tangu juma lipoanza likakamilika na ndani ya wikendi. Mkumbuke Bwana muumba wako, mpe nafasi katika wiki hii. Wiki inapoanza, nasema fanya Mungu kuwa kumbukumbu. Kumbuka Mungu wako, muumba wako, maana wewe umelindwa na kutunzwa. Bwana amekuhifadhi na amekupigania. Wakati vitu vingine havijakuwa sambamba, Mungu Baba amekuwa na wewe. Wakati pengine wengine wamepumzika, wewe Bwana amekuhifadhi ungali hai. Wakati ajali nyingi zimepatikana, Bwana wewe amekupigania, wewe hujajipata katika hatua iliyo nzito kama hiyo. Mkumbuke Bwana muumba wako ukiwa ungali na afya na uzima, ungali unaweza tembea na kumtukuza Mungu. Mkumbuke Bwana muumba wako. Nasema hivi, Baba Mungu asikuache, akusaidie katika hatua wewe kumkumbuka. Maana Biblia inasema mkumbuke Mungu wako siku zako ambazo ungali na uhai, kabla hazijakuja siku zilizo mbaya, wala zinazokuja miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo, ya kwamba kuna siku za majuto. Tunatamani siku zile zitakapokuwa zimefika, tusio miongoni mwa watu watakaojuta. Kwa nini? Tuwe miongoni mwa watu watakaokuwa tunasema Mungu amekuwa upande wetu, siku zetu zimekuwa za baraka. Tuliishi katika nchi za mbali na sasa tumerejea nyumbani. Tunarejea na sifa na utukufu ya kwamba Mungu aliyetusaidia katika zile mataifa tuliyokaa ndani mbali na nyumbani, sasa tunaporejea nyumbani utukufu na yeye ametusaidia. Mkumbuke Bwana muumba wako kama ungali na uhai huyu. Mkumbuke Bwana muumba wako ukiwa ungali na nguvu. Mkumbuke Bwana muumba wako ukiwa bado unaweza jikimbia, kutembea, unaweza fanya kazi yako vizuri. Unapoamka majira haya asubuhi mapema jinsi hivi, mweke Mungu mbele, mtangulize katika hatua zako zote, mweke mbele katika usemi wako. Kile unalolifanya majira ya asubuhi lipate kibali. Anasema mimi sina furaha, siku zinazokuja utasema he, miaka imeenda, macho naliyokuwa naye mazuri ya kutazama imepoteza makali ya kutazama. Nalikuwa na sauti nzuri, naweza muimbia Bwana mtukuza, kuomba hata masaa mawili. Angalia sasa sauti yangu imetoweka, imepotea. Nalikuwa na miguu mizuri, ningetembea sana maili nyingi. Angalia sasa uzee umenitandika, siwezi tembea, ama nimekilazwa, siwezi amka tena. Wakati za kujuta zisije zikasema ulikosa mtumikia Mungu. Nasema leo hii ungali na uwezo na nguvu popote ulipo, kupitia habari za matumaini asubuhi njema kabisa, mtumikieni Bwana kwa nguvu na uwezo. Anasema kabla kujua na nuru na mwezi hazijatiwa giza. Wakati wa sasa nyota yako inaangaza, wakati wa sasa jua lako linachomoza toka mashariki, wakati wa sasa mwezi wako unaangaza. Nasema tumia nafasi hiyo vizuri kutukuza Mungu na kumkumbuka Bwana muumba wako na kumfanyia huduma na kazi iliyo nzuri kila wakati, maana ni jambo la kupendeza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kila wakati. Ni jambo la kupendeza sana kumtumikia nguvu za kufanya kazi. Bwana nisaidie siku zangu za nguvu, nikutumikie katika huduma wangu wa kila siku. Bwana nisaidie nyakati na siku zangu ninazoishi kukuhudumia Bwana, niyatende makusudi ya neno lako kila kuchao. Nina tamanio langu ni moja katika huduma wa kila siku, ya kwamba mkumbuke Bwana muumba wako siku zako, na Bwana akusaidie unapoendelea kumtumikia Bwana. Nyakati ambazo nyota yako inaangaza, mtumikie Bwana wa majeshi. Wakati ambapo nyota yako inainuliwa, mtumikie Mungu aishiye milele. Mpanua malango na amepanua mageti ya mbinguni na kukubariki. Basi na wewe tumia nafasi Nayo vizuri kumtumikia Mungu. Mkumbuke Bwana muumba wako siku zako unazo nguvu. Mkumbuke Bwana muumba wako siku zako ambazo ungali unatembea vizuri. Mkumbuke Bwana muumba wako wakati ungali na uwezo, ungali na nguvu za kupiga kazi nzuri ya Mungu na kutangaza kuna nuru, kuna mwanga ambaye Bwana ameweka mbele zetu, na hatutawacha, hatutanyamaza, kwa sababu kuna nuru na mwanga unayotutangazia mbele yetu. Kupitia nuru na mwanga tulionao, tunatangaza uwezo wa Mungu, baraka zake na ukuu tunapoenda kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumeona mkono wako ukiwa nasi, na sasa Bwana unatukumbusha kwa neno lako. Kumbukeni Bwana muumba wako ukiwa ungali na nguvu. Bwana, tupe uwezo na nguvu zaidi ya yote na kibali cha kukumbuka mema na baraka na ukuu wako siku zote. Utulinde na kutubariki, wewe ni Mungu, utuonekanie, maana wewe ni Jehova, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda kutunza popote ulipo, pokea kibali cha Mungu unapoendelea kumkumbuka Bwana siku ungali na uwezo na nguvu za kuifanya kazi ya Mungu kuwa nzuri ya kupendeza. 45 61 46 8, 45 61 46 8 unit namba yetu. Pia unaweza sema na kituo hiki wakati huu, na neema ya Baba inatosha. Kichache unachokipokea baraka kutoka kwa Mungu, pia ni vyema kushiriki baraka hizo pamoja nasi, na neema ya Baba itakutosha milele. Asante kwa neno la matumaini. Tunasema hivi, na neno litadumu zaidi na milele. Mathew Ndeva ndio jina langu, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi. Asante na karibu popote.